Online TV.
Moto mkali unawaka ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Kubwa zaidi ni kuhusu wabunge wa viti maalum. Mwenyekiti wa Baraza la Wanawake wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, Halima James Mdee, amenasa kwenye ndoano, hawezi tena kuchomoka. Pamoja na kelele na tarumbeta nyingi zilizopigwa kumjulisha hatari ya anguko lilokuwa linamkabili, bado aliendelea kutetea alichokifanya. Miaka takribani 15 ya Mdee ndani ya CHADEMA na kwenye mageuzi nchini inakwenda kukatika hii kesho Ijumaa, ambapo CHADEMA watafanya maamuzi. Anguko la Mdee kisiasa linakuja mwezi mmoja baada ya kumalizika uchaguzi mkuu. Alikuwa mmoja ya wabunge mahiri wa CHADEMA katika bunge lililopita, na katika uchaguzi mkuu wa majuzi alijitosa kutetea tena kiti chake cha ubunge kwenye jimbo la Kawe jijini Dar es Salaam. Amekuwa mbunge wa jimbo hilo kwa miaka 10 mfululizo na amekuwa bungeni tokea mwaka 2005 ambapo alianzia kwenye ubunge wa viti maalum. Ndani ya kipindi hicho Mdee amepitia dhoruba mbalimbali ikiwamo kuhukumiwa kifungo au faini, kusimamishwa kuhudhuria mikutano ya bunge, kushtakiwa kamati ya maadili ya bunge na mahakama na kuzuiwa kufanya mikutano ya hadhara jimboni kwake. Mpaka sasa Mdee bado anakabiliwa na kesi nyingine kadhaa za jinai mahakamani na polisi. Kamati Kuu CC ya CHADEMA inatarajiwa kukutana jijini Dar es Salaam mapema hiyo kesho Ijumaa tarehe 27 Novemba kujadili sakata la Mdee na wenzake 18 walioapishwa kuwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila ridhaa ya chama hicho. Jumanne iliyopita Mdee na wanachama wenzake hao waliapishwa kuwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Bunge la 12 la Tanzania, kinyume na msimamo wa chama chao ambacho kinaamini kitendo hicho kinahalalisha uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 Oktoba 28 kwamba ulikuwa huru na haki. Katika uchaguzi huo mgombea wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. John Pombe Magufuli alitangazwa mshindi wa kiti cha urais, huku CHADEMA kikiambulia kiti kimoja cha ubunge jimbo la Nkasi Kaskazini. Wanachama hao walioapishwa kuwa wabunge ni pamoja na katibu wa BAWACHA Grace Tendega, mjumbe wa kamati kuu CC Esther Bulaya, katibu mwenezi wa BAWACHA Agnesta Lambert, makamu mwenyekiti Hawa Subira Mwaifunga, mwenyekiti wa CHADEMA kanda ya Serengeti Esther Matiko na naibu katibu mkuu BAWACHA Bara Jessica Kishoa. Wengine ni katibu mkuu wa baraza la vijana BAVICHA Nusrati Hanje, mwenyekiti wa CHADEMA mkoani Mtwara Tunza Malapo, aliyekuwa mbunge wa viti maalum mkoani Arusha Cecilia Pareso na aliyekuwa mbunge wa mkoani Mbeya na katibu msaidizi wa wabunge wa CHADEMA Sofia Mwakagenda. Wapo pia aliyekuwa mbunge wa Same Mashariki na mwenyekiti wa kamati ya bunge ya hesabu za serikali PAC na Ngwenjwa Kaboyoka na waliokuwa wabunge wa viti maalum Kunti Majala wa Dodoma, Anatropia Theonest wa Dar es Salaam, Salome Makamba wa Shinyanga, Conchesta Lwamlaza wa Kagera, Stella Siayo, Asia Mwadini, Muhamedi na Felista Njau. Swala la kujiuliza ni hili: Mdee alifikishwaje kwenye kitanzi hiki? Nani aliyemuingiza mkenge mwanasiasa huyo shupavu? Kipi kilichomsukuma kuchukua maamuzi haya magumu wakati anajua kuwa taratibu, kanuni, katiba na miiko ya chama chake haviruhusu jambo hili? Mdee ndiye mwenyekiti wa baraza la wanawake BAWACHA. Katika sakata hili anatajwa kuwa kinara wa mpango mzima wa usaliti ndani ya chama chake cha CHADEMA. Kwa mujibu wa taarifa za ndani za CHADEMA, Mdee alishirikiana na Tendega, Bulaya, Agnesta na Kunti kupeleka majina Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC na Bunge ili hatimaye waweze kuteuliwa na kuapishwa kuwa wabunge. Katika kutekeleza kazi hiyo, Mdee aliongea na baadhi ya viongozi waandamizi, baadhi ya viongozi walioko kwenye mfumo uliotajwa na CHADEMA ili kufanikisha kile ambacho anadai ni haki ya wanawake wa CHADEMA. Katika historia ya bunge la Tanzania, hii ilikuwa mara ya kwanza kwa kundi kubwa la wabunge wa upinzani kuapishwa kwa wakati mmoja wakati hakuna mkutano wa bunge unaoendelea. Kwa kawaida wabunge wamekuwa wakiapishwa wakati kuna mkutano wa bunge. Ndio maana Spika Ndugai alilazimika kujaribu kutetea hilo kwa kueleza ukweli wa kanuni, akieleza kwamba kanuni zinataka wabunge waapishwe mbele ya spika na si lazima iwe wakati wa vikao vya bunge. Nusrati na wenzake waliachiwa huru na mkurugenzi wa mashtaka DPP kwa kile kilichoitwa jamhuri haina tena nia ya kuendelea na kesi hiyo bila kufikishwa mahakamani. Mdee anayajua yote haya. Katika muktadha huo, Chadema ina njia moja tu iliyosalia, ni kumfukuza Mdee na wenzake wote ndani ya chama chao. Hiyo angalau yaweza kusaidia kurejesha hadhi na heshima ya chama hicho mbele ya jamii, yaweza kusaidia kurejesha ari ya wanachama wa chama hicho. Nje ya hapo, Chadema na mwenyekiti wake Freeman Mbowe ambaye ametajwa na Mdee kuwa mshiriki wa jambo hilo watakuwa wamegonganisha mawazo ya watu walio wengi, hasa wafuasi wa Chadema katika jambo hili. Hii ni kutokana na ukweli kwamba tukio hilo sio la kwanza kutokea ndani ya Chadema. Miaka 5 iliyopita chama hicho kiliwavua wanachama madiwani wake 6, watano wa kata na mmoja wa viti maalum katika jiji la Arusha. Chadema iliwafukuza pia waliokuwa wabunge wake David Silinde, Anton Komu na Wilfred Lwakatare wiki moja kabla ya kumalizika bunge la 11 kwa madai walikwenda kinyume na maelezo ya chama ya kutoingia bungeni wakati wa mlipuko wa ugonjwa wa corona. Mdee ameshiriki katika vikao vilivyofanya maamuzi hayo na mengine yanayofanana na hayo. Jana akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, makao makuu ya Chadema, katibu wa Chadema John Mnyika alieleza hatua kali zitachukuliwa mara baada ya chama hicho kufanya kikao kwa ajili ya kuwajadili.
Haukufuatwa. Kwa hiyo kwa tafsiri nyepesi, kilichofanyika ni biashara haramu ya kugushi ambayo imehusisha mfumo wa kiserikali, Tume ya Taifa ya Uchaguzi, na kwa kweli niseme vile vile imehusisha hao waliokwenda kuapa bila ridhaa ya chama na bila baraka za chama na bila kupitishwa kwa mamlaka halali za chama. Kwa chama cha Chadema hakijafanya uteuzi wowote na mchakato huu wote haujahusika, haujapitiwa kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo kwa kuzingatia hilo kwamba Chadema haijawahi kufanya uteuzi wa aina yoyote wala kuwasilisha orodha yoyote wala kujaza fomu ya mgombea yoyote, chama inabidi sasa kichukue hatua. Sasa chama hiki chama cha Chadema kinaendeshwa kwa mujibu wa katiba, kanuni, maadili na itifaki ya chama. Na kwa kuwa tunaendeshwa kwa mujibu wa katiba, katiba yetu imetoa mfumo kwamba jambo lolote, hatua zozote zisichukuliwe bila wahusika kuitwa, wahusika kujieleza. Sasa kwa kuwa hili jambo ni la dharura, nawatangazia tu kwamba chama kitatumia utaratibu wa dharura katika kushughulika na jambo hili, na tutaongozwa na kanuni za chama, kanuni ya 6.5 ya kanuni ya chama. Na kwa kuwa mamlaka ya jambo hili ni kamati kuu ya chama, naomba kuwatangazia tu kwamba tumeitisha kikao cha kamati kuu ya chama maalum, kitafanyika siku ya Ijumaa tarehe 27 hapa jijini Dar es Salaam. Pamoja na kuwa tutawaandikia wahusika ili kusitokee kisingizio kwa yoyote kwamba hakuitwa, kwamba hakupata taarifa ya kuitwa, naomba kutangaza mwito, public notice, kupitia vyombo vya habari kwa wanachama wetu 19 walioshiriki kwenda kula kiapo jana tarehe 24 kufika makao makuu ya chama bila kukosa siku ya Ijumaa tarehe 27 saa 2 kamili asubuhi kutoka popote pale walipo. Sasa kifungu cha 6(5)(d) cha katiba nitakisoma, kinasema kamati kuu inaweza kuchukua hatua za dharura bila kuzingatia utaratibu wa kifungu A na B hapo juu Kama itaona maslahi ya chama kwa ujumla yanaweza kuathiriwa, isipokuwa mwanachama au kiongozi anayelalamikiwa atalazimika kuitwa kwenye kikao husika. Kwa pamoja na kuwa tutawaandikia, lakini kupitia mkutano huu na waandishi wa habari wapate public notice ya chama ya kuitwa kufika tarehe 27 saa 2 kamili asubuhi makao makuu ya chama kwa ajili ya taratibu nyingine.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.